Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu, na leo tutaongelea baadhi ya wanafunzi au baadhi ya watu. Elena, kuna baadhi ya wanafunzi kiukweli kabisa wanafanya vitu ambavyo si ustaarabu. Nikiongelea wanafunzi inamaanisha wanafunzi ambao wako elimu za juu, tofauti na wanafunzi tuseme labda ambao wako chini yao. Kuna baadhi ya wanafunzi wazazi wao wanawapeleka shule kwenda kusoma, lakini matokeo yao wao wanafanya vitu ambavyo si ustaarabu. Hii yote kwa sababu nahisi ya utandawazi. Mwanafunzi anataka kuwa na simu ya gharama, anataka kuonekana pale chuoni yeye ndio mwanafunzi bora, anataka kuwa matumizi yake yawe makubwa kupita kiwango cha wazazi wake. Matokeo yake wanafanya vitu ambavyo kiukweli si ustaarabu, wanawaumiza wazazi wao ambao wanawasomesha.
Kweli kabisa. Sababu mzazi, utakuta mzazi anajibana bana, anakusomesha yeye mtoto wake. Alafu mwisho wa siku basi huko unapoenda basi soma. Wewe ukienda kule ndio kwanza unaenda shule, ndio unaenda mwingine unakuta mwingine anaenda kutembea na walimu. Mwingine ndo kama hivyo. Yaani afati kama mzazi wake anavyotegemea. Unajua mzazi wake anapomsomesha, anajua mwanangu atakuja kwa mtu fulani. Kumbe wewe mwenzako upo huko mwenyewe unawaza vitu vyako vingine kabisa.
Tofauti na mzazi wako anavyoviwaza.
Tofauti na mzazi wako anavyoviwaza.
Kuna baadhi ya klipu zinaendelea mtandaoni, wanafunzi kupigana, kumpigania mwanaume. Sasa kumtaja mwanaume gani? Nadhani watu kila mtu kaona. Wanadundana, wanafumuana, kama ni kiki, kama ni kweli, lakini kabisa si ustaarabu. Hata kama watafuta kiki, halafu kweli upo chuo, mzazi akiona kama vile anajisikia vibaya. Wengine wazazi wao wako vijijini, Elena, wanalima, unajua wanafanya vibarua, mradi mtoto huku mjini afanyeje, asome. Matokeo yake sasa hivi kila mtu, inawezekana mzazi wako akaa hana simu kubwa, lakini watu watakuletea jambo kama atakuletea mpaka kwenye macho yako, mama fulani, hebu angalia uso mwanao, umeona?
Kweli.
Atakuletea. Mama anashangaa. Mama saa nyingine saa hizi maskini Mungu yuko huko anaokota korosho akauze, mradi mwanae afanyeje, asome kule. Anampigia simu mama, nataka kitu fulani, anamtumia mama, watu anapambana. Kumbe yeye anataka kuishi maisha ambayo sio uhalisia wake.
Na utakuta mwingine anajua kabisa hali yake, maisha yake magumu, wazazi wake wamepambana pambana hivyo mpaka kufika pale alipo. Basi naye jipambanie kama wazazi wako wanavyokupambania, hamna. Wewe unaenda huko unafanya mambo yako hadi yani asiyoeleweka huko, wazazi wanajibana. Unakuta wazazi wengine darasani, mtoto utakuta mwingine anauza hadi kiwanja chake mradi mwanae asome. Basi wewe umefika shule soma, umeenda kule, wewe hujaenda kusoma na nini zidi zidi ndo kama hivyo. Umeenda kupigana kisa mwanaume, hasa pale ndo umeenda kusoma. Au kama hutaki kusoma, mwambie tu mzazi wako mimi sitaki kusoma. Sababu asizidi kupoteza hela, mzazi azidi kupoteza hela, sasa fikia mzazi wako hakuja kuona vitu kama hivyo. Nafikiri mzazi anajisikiaje?
Alafu sasa kuna mnatukanisha hata nani vyuo. Chuo unachosoma kinaonekana chuo hakina maana. Chuo gani kichuo nani wanafunzi wanapigana wanapigania wanaume. Kumbe ni tabia za watu. Sio kwamba chuo ni kibaya au hakifundishi. Ni tabia za baadhi ya wanafunzi. Hebu nendeni mkasome jamani. Kuna watu wengine hiyo bahati hawajaipata hivyo ya kwenda kusoma. Mtu anapenda kusoma lakini hakufikia hiyo hatua ambayo wewe umefikia. Mzazi wako ni maskini, ana hali ngumu, basi pambano msaidie. Kuwa na uchungu na wazazi wako jamani. Lakini nyinyi mnaenda kule mnaenda kupigania wanaume, wanaume wa kupiganiwa.
Shinda hapo.
Hivyo mwanamke kabisa umekaza unapigania mwanaume wa nini?
Alafu sasa mwanaume mwenyewe wa mtu.
Mwanaume mwenyewe wa mtu kabisa, mimi nakaa, yani mtu kakaa kabisa anapambana.
Eti
Wewe nyinyi mnaopigana, wewe sio wako wala yule sio wake.
kwanza kama unavyosema, wewe sio wako na wewe mwenzio unampiga sio wake. Yaani kwa kifupi nyinyi wote wezi.
Vibaka.
Nyinyi wote wezi. Wewe mtu anamketa tena unampiga kabisa mwenzako, unamwambia kwa nini si unatembea na mpenzi wangu?
Mpenzi wako yupi?
Akati ukiangalia mume wa mtu, haya wewe sasa unapigana mwenzako, anatembea na mpenzi wako na mkewe naye akwambia wewe atembea na nani?
Na mkewe sasa apigane na nani? Yaani mkewe kakaa tu anacheka, maanake hata hana cha kufanya zaidi, ikakaa pembeni anaangalia sema nyinyi mitoto ya haina akili jamani. Mnakaa mnampigania mwanaume wa mtu, mume wa mtu kaoa na mke wake na familia yake, mnakaa kabisa nyinyi eti mahawala mnapambana mnapigana, si waliputa mchanga, si walichora mstari.
Alafu sasa bwana hata angepigana, yaani wanamchangia kabisa yule mwenzao.
Wanamzalilisha, wanampiga kabisa, si yeye alikuwa anapewa hela nyingi, si ni kitu gani? Aise jamani. Tunakuelekea kikweli wanawake tunaelekea kubaya. Yaani tunaelekea sio kuzuri kabisa. Wewe ndio unategemea kuwa mke wa mtu na wewe uwe na familia kwa maisha kama hayo unayoyatengeneza kweli?
Ndio hapo.
Yaani maisha yako unaharibu mwenyewe. Unakaa unapigania kitu ambacho sio chako. Wanakwambia wanagombania ndizi mgomba sio wao. Haki ya Mungu. Tabia jamani sio tabia nzuri. Mnatakiwa mwanafunzi wa ngazi ya juu wawe mfano kwa hawa ambao wako chini wanasoma. Kwa sababu hata wanatakiwa kufika huko. Hasa hata hawa ambao wako chini wanaona kabisa wanaofanya mambo ya kipumbavu ambao wako juu. Mtafanya hata wazazi wengine waone ba mwanangu alipoishia bwana ndo hata akienda huko anaenda kufanya nini. Kuna watu kweli wako chuo wana malengo yao. Kuna watu wanasoma wanapambana kweli kweli, lakini nyinyi mnaofanya mambo ya kijinga ndio mnaharibia wenzenu.
Kweli. Na utakuta mwingine darasani kama unavyosema. Na ndio maana sasa hivi kila mtu utakuta watoto wa chuo, watoto wa chuo.
Wanadharaulika.
Yaani mnadharaulika, mnawekwa kwenye yaani tabia mbaya. Wakati mtu mtoto wa chuo ukisikia mtoto wa chuo lazima ushtuke, mtu kama mtoto wa chuo. Ila sasa hivi
Inaonekana mtoto fulani hivi yani ambaye msomi nini.
Ila sasa hivi kila mtu nakwambia watoto wa chuo hao. Yaani bwana hata si umeona hata kwenye mabaa wamejaa sana watoto wa chuo. Sio nini sasa kusema kweli mnakuwa mnajipa sifa mbaya. Kama hivyo tabia zenu hizo. Sababu kama ushajua rafiki yako ndio umetembea na mpenzi wako, wewe ungepoteza ukiangalia wote mnasoma. Umeona? Yaani ile ingeishia hivyo kimya kimya, mngemalizana wenyewe kwa wenyewe. Hasa kama vile wamezalishana mpaka sasa kwanza hadi aibu. Hivi fikiria wazazi wao pale wanawazaje?
Aibu. Aibu tena aibu yenyewe sio ndogo. Wewe umeshamkuta rafiki yako akatembea na mpenzi wako. Siachana naye. Riziki yake, yani ukimwona mtu kakuacha riziki imeisha. Haina haja kuweza kuweka ngumi, si kupambana, si kufanyaje. Wewe pambana na masomo yako yalokuleta pale chuo. Masomo ndio yamekupeleka shuleni. Haya, mpiga, mkimvunja mkono. Kakaa na mkeo anacheka tu, anaangalia taarifa habari, hana hata mpango. Tena muda mwingine anaweza akachukua pale clip nyingine, mke wangu angalia, cheki hapa alipokuwa anamvuta mwenzake.
Amemvua hadi nguo.
Cheki angalia alipomvua mguu, amekaa anacheka mtu na mke, wanachekeana.
Yaani mimi mpaka najiuliza sasa yule mdada sio alijua ataolewa au sio aliongopewa sijui kama ule baba ana mke. Mimi hata sijaelewa ujue.
Unajua Elena, baadhi ya wanawake wanapenda kuzibeba ahadi za mwanaume. Yaani anazibebelea moyoni. Kwanza zitakukondesha. Atakuahidi mimi nitakuoa, wewe usijali. Na yule akimuona kama vile star, mimi nitakupeleka mjini. Akupeleke mjini, wewe mjini upajue, usipande gari uende Kariakoo ukapaangalie. Matokeo yake sasa ndo kaja kushtuka tayari ana mtu mwingine. Wanaume kama kaida yeye atakuangalia wewe leo, atakuona unamfaa kwenye macho yake, lakini mwanaume akishakuzoea tu anaona anaanza kuona sura nyingine ikija pia ndongeni. Unaenda kumpiga mwenzako. Haya, baada ya kumpiga tuone kama yeye ataolewa.
Ndio hapo.
Yes, kampiga, kamchukulia bwana yake. Sasa tuone kama kuna ndoa inayoendelea hapo. Kati yako wewe na huyo bwana, huyo mume wa mtu. Haki ya Mungu, maisha haya.
Yaani maisha haya. Yaani kusema kweli na ule mdada yenyewe nao wamemkuta tu kapoa. Yule mdada wamemkuta tu kapooza.
Ungewatafutia hata chumvi za mawe wale.
Yaani wamemkuta tu kapooza. Kwa sababu huyo mtu wenyewe, yaani yule mdada yenyewe kwanza alikuwa anapigwa. Yaani ana mwili wake tu mzuri hata sijui kapoa nini. Yaani wale wakafumua wote wawili na shoga yake.
Tunapigania nini sasa hapo?
Eti anapigwa vibao kabisa kakaa. Yaani yule dada kweli du.
Mpole mpaka mpole tena.
Kweli mpole tena du, kweli hatari.
Au pole kama mimi siwezi kuwa nao kusema kweli.
Mimi mwenyewe siwezi.
Siwezi kuwa nao na sijawahi kuwa nao. Kweli sipendi ugomvi, lakini sio kwa staili ile. Na uhakika sasa kitu hakinihusu mimi wala hakikuhusu wewe.
Hauwezi kunipiga mimi. Kikikuhusu sawa, sina haina shida, nitavumilia, si nimeataka. Hakikuhusu, hakinihusu, uje unipige. Nimekaa na kuangalia. We hata mawe nitatafuta wewe. Sio ustaarabu. Tena sio tabia nzuri, mnajiharibia. Eh?
Kweli na sio tabia nzuri ukiangalia wote wasichana mnadhalilishana, mnapigana pigana, yani mambo mengine eti mambo mengine ya aibu.
Mtoto wa mjini anapiganaga kwa ajili ya mwanaume. Eh?
Alafu sasa ukiangalia wewe mume wa mtu, unapigaje mtu kisa mume wa mtu? Bwana mtu basi dasnati. Bwana angekuwa tu mpenzi wake anajua bwana mimi mpenzi wako hajui kama ana mke au ana nini. Ushaelewa? Labda ule mtu ana mke. Hapo sawa. Unajua kabisa mtu ana mke na mitoto yake huko. Wewe fikiria familia yake yenyewe imemshinda, wewe utamweza?
Hapo sasa mke kama katoka kwa mke wake kaja kwako wewe, na katoka kwako wewe kaenda kwa wewe mwingine, na kuna wengine hamwajui.
Ndio hapo. Yaani pale anapigana mwenzake na pale yenyewe alipo yeye tu.
Eh? Maana inawezekana unapigana nao afu kuna wengine wamekaa hapo pembeni pia wanawaangalieni. Wanasema kweli haya jamani tunawasikitika. Kwa wanapigana kwa sababu ya kwake yule. Eh?
Na sasa mchepuko jinsi alivyo, yeye ana voice pale na sipo na mkewe. Kumbe mngejua pale mpo maelfu ya watu.
Ndio.
Yaani pale anapopigania pale, hasa hapa tupo mimi na mkewe basi tunatosha sisi wawili. Kumbe mpo wawili.
Unatosha vipi wewe? Kama mke hakutosha utatosha.
Ndio hapo. Yaani hampo wawili, mpo ko.
Eh? Mpo kundi la watu. Sasa hapo kuna kusoma, mmeenda kutangaza matangazo mengine.
Na ndio maana utakuta baadhi wengine wazazi wengine japokuwa watu wanalalamikia wazazi, kumbe muda mwingine wazazi wengine ndo kama hivi. Unakuta unajua baadhi ya wazazi unakuta mtoto hata kama kifaulu anagombana wa kike, ana nguvu ya kumsomesha na wazazi haya haya. Kwa sababu unakuta mzazi anajibana bana mwenyewe amsomeshe mtoto wake ndo kama hivyo. Unakuja baadaye kuja kusikia mtoto mara amebeba mimba, mara hivi. Mzazi ukiangalia umeuza vitu vyako, unadaiwa madeni hivi na hivi. Umeona?
Mama anaingia kausha damu, mama anaingia vikoba, mama ana mikopo kama yote kwa ajili ya kukopea wewe mwanawe usome. Eh? Kumbe unaenda kule unaenda kupigania wanaume za watu.
Mama yako anajibana analala njaa, mradi mwanawe wewe usome. Basi na wewe soma, muonee huruma mama yako. Yaani kuna baadhi ya watoto wengine hawana hata huruma na wazazi wao. Yaani anajua kabisa maisha yake alipotoka maisha magumu, wazazi wake wanahangaika mpaka pale anapofikia. Ila atakaishi maisha fulani hivi kama kwao maisha yako.
Wanataka kuishi kistaa muda wote. Au mastaa wenyewe wanafeki maisha.
Akati anajua kabisa maisha ya kwao baba yake wanampambania hivi na hivi.
Eh?
Ila hapo basi ukishafika shule soma. Umefika kule ndo kwanza badala ya kusoma wewe unaanza jioni mwende maklabu, unaanza si mwalimu fulani, hasa kusema kweli na kukosoa tabia nzuri.
Ah, kwa kweli mtihani. Sasa kwa staili hiyo, sasa kwa staili hiyo unategemea kwamba mwanaume ataendelea kuwa na wewe au ataendelea kuwa na nyinyi? Mnajaribia jamani. Wewe unatakiwa baadaye na wewe na familia yako. Unatakiwa na wewe na mume, uwe na watoto. Unakaa unampigania mtu ambaye tayari kashatengeneza na familia yake. Uko na akili kweli kichwani? Inabidi vitu vingine mtu uachane navyo. Hata kama angekuwa sio mume wa mtu, hata kama angekuwa tu unapigana mwenzako kwa sababu gani? Kama kakuacha kamfuata yule, basi ndo riziki yake imehamia kule.
Kamnyoa hadi nywele. Sasa sio alijua huyo mwenzake alifuatia nywele pale.
Mpaka wanaloganaga Elena. Yeye utakuta mtu kabisa anamwendea mwenzake kwa mganga kwa sababu sijui kamkuta na bwana wake.
Sasa kumnyoa vile mwenzake.
Eh?
Kwanza alipomnyoa mwenzake vile nywele, labda kama yule nani huyo bwana wao kamfuatia mwenzake pua.
Sasa watu ambao mwalimu wetu kipofu.
Haya amnyolea nywele za nini?
Mmefumaniana, so nyinyi muandame yule mwanaume, mnaandamana wenyewe kwa wenyewe.
Mimi mzao kwanza niliona kile kiklipu kile, naona mtu anapigwa. Mimi nilivyojua sasa ni mazo yangu wewe, yani yule mkewe ndo anampiga labda nani yule msichana, yule mchepuko.
Mchepuko.
Kumbe wote wachepuko, afu tena yeye anavyomuuliza mwenzake kabisa yuko serious na yule mwenzake ndo anajibu kabisa ati kwa uoga.
Sijui kamzidi kitu gani, sijui kamzidi nini, maskini ya Mungu mpaka anamuogopa, au anajua kwamba alianza naye yule afu ndo akaja kwake.
Hatari. Ndio. Yaani yule msichana yule mpaka hapo anampiga yule mwenzake. Unajua yule chengia alikuwa anaogopa nini? Chengia alipojua wenzake si wapo wawili, maana wapo wawili ukimchanganyisha na kamera amani alikuwa anachukua tuseme si ndo watatu walikuwepo wanajua wenyewe. Na ndio maana yule alikuwa anaogopa hata kurudishia wale. Kwa sababu huyo msichana yenyewe, kwa sababu huyo msichana yenyewe anampiga mwenzake.
Yaani yule alikuwa kaamua kabisa kumdhalilisha.
Wewe si mtoke wanne. Unajua ni mwembamba. Alafu huyo anaopigwa yani hata si nikwambieje. Ndio maana nakwambia hivi. Na yule pia kapata ujasiri kwa sababu yupo na mwenzake. Ila yule ngombe peke yake asingempiga yule msichana.
Na wamemshtukiza pia inawezekana.
Ndio nakwambia aje bila kumshtukiza wale, kwa sababu wako wawili mwenzako na hawa wako wawili siwawezi, ndio maana kamnyonge.
Watakuja wanifumue hapa.
Ndio maana kuwaacha. Ila angekuwa mmoja mmoja pale wangefurahisha, yule angewa nini tu vizuri.
Angewabananisha hata kama wale, lakini angejitahidi jitahidi hata kidogo. Yaani yeye aliamua tu kuwa mnyonge kabisa. Anamaanisha yeye ndo mwenye makosa. Jamani, twendeni, mnaenda mnapelekwa shuleni kasomeni. Mnawadhalilisha wazazi wenu. Wengine wazazi wenu wana hela. Kuna wengine wazazi wenu maskini. Bora nzani wenye hela najua hata akifeli huko akirudi nyumbani maisha yanafanyaje? Yanaendelea kuliko mwenzangu na mimi. Wewe ukirudi huko nyumbani hamna chochote, mzazi wako mwenyewe anakutegemea wewe.
Akutegemea wewe ufanye sawa huko maisha afanyaje yaende.
Yaende.
Mwenzako kwanza mwingine utamwambia na rafiki yake kwao babake ana makampuni ana manini hata mwanae akifeli anajua anamweka sehemu gani.
Ana manini wewe unaenda kushindana naye.
Sasa wewe mwenzangu na mimi cha maana kwenu hauna zilizili labda utalishishwa jembe ukalime.
Wewe mwenzangu na mimi
Sasa si ndio usome.
haupewe shamba. Mama yako maskini mtu akala, mwanangu ndio mwaka wa mwisho huu anamaliza chuo, akitoka hapo atapata kazi. Kumbe wewe unapigana tu, unapigania kina nani, kina Ali, huko mnakungutana vizuri. Baada ya hapo tuacheni ujinga jamani. Elena, kabla tujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa, kusema kweli tabia waache, na sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri kabisa. Na uwe msichana alompiga mwenzake vile, kusema kweli alichofanya sio tabia, sio kitu kizuri. Yeye angemwacha tu sababu nyinyi wote wezi. Wewe mwizi hauna madaraka ya kumpiga mwenzako kama vile. Kwa hiyo nyinyi wote wasichana mngeongea, mwingine akifanyaje angeisha.
Sasa kuna haja gani ya kupigana?
Si ndo hapo?
Kwamba kunafikiri kuna mmoja anaolewa hapo? Hamna anaolewa hata mmoja.
Kwanza wewe mume wa mtu akija, wewe mchune apita hivi. Wewe hataki kwa nini wewe chuna.
Sasa zile ahadi, tatizo hizo ahadi ndo wanazibebelea. Baada ya ahadi unapata nini?
Kwa hiyo yaani wewe akikuahidi wewe sikitika, unajua hili liongo. Yaani wewe lichune nenda, hata usimwekee malengo naye. Yaani ukimwekea malengo ukimwekea malengo mume wa mtu, utamaliza miaka na miaka.
Akwambia mimi nitafanya hivi, mwambie sawa. Utakauka kwanza, utabaki mabega, utafikiri enga za mikoba. Dadeki zako.
Kwani wewe huyo hapo wenyewe hajakauka?
Chakula hakipiti, maisha yaende, lazima akauke, wasikauke mchezo. Si ahadi wanazibeba kichwani. Kula wali, bebi kaniambia hivi. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mungu akijalia mpaka kesho tutaendelea na kipindi kingine cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven, panapo majaliwa kesho.